Yaani kama amevaa sweta. Yaani kama umevaa sweta umeivaa hivi ukaivalia. Sasa hiyo ni suruali ama ni ujinga jamani? Hiyo ni suruali hiyo ama ni ujinga? Sasa unashangaa huyu mtu amevaa sweta mguuni ya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanaona tu eti ndio vizuri. Mtu anaenda ananunua suruali kama hii, halafu inaenda inafumuliwa huko, halafu inachongwa vizuri inabana, halafu inakuwa juu juu namna hii. Sijui hata wanaiga vitu gani? Eti wanaiga vitu gani jamani? Hiyo ni mitindo tu ya kidunia sio kwa na maana. Wanaona wanamuziki wamefanya hivyo, wanatamani yani hata wavae hereni wanaume, lakini wanashindwa tu. Na sehemu zingine wanavaa hereni kabisa, hata unakuta mwanaume amevaa hereni. Unaona? Yaani wanashindwa tu kuweka maziwa tu. Yaani wanafanya mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Umeamua kuokoka, unatakiwa utembee kama mtu mwenye ufahamu, kama mtu mwenye akili, kama mtu ambaye amependa, anataka kusafiri kwenda mbinguni. Njia zako ziwe sawa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sio kama umevaa, yani mtu amevaa mwili wake wote unaonekana. Sasa ya nini hayo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwa nini wanadamu walianza kuvaa wakati wamefanya dhambi Adamu na Eva? Biblia inasema wakajiona wako uchi. Sasa Mungu akaenda akachinja mnyama akawatengenezea nguo ili kustiri uchi. Lakini kanisa la leo halitaki kustiri uchi. Anataka akae peke yake, akae avae tu anavyotaka. Yaani mwili wake wote tu yuko uchi uchi na anaona tu ni sawa. Iende mbele injili, yuko uchi. Wewe toka madhabahuni, unafanya nini hapo? Haleluya! Haleluya! Unaweza ukaimba hivyo halafu matokeo yake ukaenda katika jehanamu ya moto. Badilika. Biblia inasema mgeuzwe nia zenu, muishi katika njia za kumpendeza Mungu, muweze kuwa taa ambayo inasomwa na watu. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu wengine wanatamani hata ngozi yote yote, yani aibadilishe. Hasa Mungu alikupa kangozi kazuri keusi, unataka keupe. Kanini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa matokeo yako unajua ukishajichubua chubua unamaliza ile layer ya ngozi ya ile nzuri, matokeo yako unapata kansa. Na wengine wanaoshtuka anaacha, sasa anaanza kuwa mweusi kama wewe shauri lako. Shtuka mapema uache kufanya mambo hayo. Shtuka mapema. Woo! Haleluya. Haleluya. Mahali ambapo watu wanahubiriwa hawa, mtu ukikuta mtu bado anaipenda dunia, anasema kanisa lenu mimi hapana, mimi nikae kama mbibi. Mimi nahamia kanisa lingine. Sasa wewe sio mbibi, si ushaanza kuwa mbibi. Ushafika miaka 60 unatoa wewe sio mbibi wewe. Sasa mpaka hata wakina bibi nao eti hawataki kuna nini? Yeye naye anataka ajipambe pamba apendeze namna hii. Anajichubua chubua namna hii. Mpaka ngozi inakuwa yani na madoa madoa yani kama ya kenge. Wewe bibi, si utulie. Sasa unakuta kibabu kingine kimekanzana kuweka kanta kichwani, yani akataki akaonekane kana mvi. Wewe umeshazeeka, mvi zitatoka, wewe achana na mvi ziendelee kutoka. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani asituchanganye Bwana, sisi tunataka kwenda mbinguni, asituleteza kuleta. Sisi tutatembea katika nuru, tutatembea katika mapenzi yake. Haleluya. Yako matumizi mengine ambayo sio ya maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema uwafundishe watu wetu kuwa na matumizi hasa yaliyo ya maana. Sasa mtu eti anaenda kununua kope, jamani.
Wakule wasema mbe. Yaani unashangaa, yaani wewe unaenda kununua kope za nini? Yaani ana kope zake, anaweka na kope zingine namna hii, halafu analipaka jicho hapo vitu vya ajabu ajabu, halafu anakuwa sasa kama jini, anavyoangalia namna hii kama umekutana na jini mtaani. Badilika! Woo! Haleluya! Haleluya! Wewe Mungu alivyokufinyanga inatosha. Mbona wewe ni mrembo? Hebu mwambie jirani yako, mbona wewe ni mrembo? Tatizo lako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Alivyonifinyanga Bwana yatosha, hivi nilivyo yatosha. Alivyonifinyanga finyanga Bwana yatosha. Waimbaji wako wapi? Oh, hivi nilivyo yatosha. Alivyonifinyanga Bwana yatosha, hivi nilivyo yatosha. Alivyonifinyanga,
Yo yatosha.
oh, alivyonifinyanga
Alivyonifinyanga Bwana
yatosha, hivi nilivyo yatosha. Alivyonifinyanga finyanga Bwana yatosha, hivi nilivyo yatosha. Piga makofi. Oh, alivyonifinyanga Bwana yatosha, hivi nilivyo yatosha. Alivyonifinyanga finyanga Bwana yatosha, hivi nilivyo yatosha.
alivyonifinyanga Bwana
Oh, alivyonifinyanga finyanga Bwana yatosha, hivi nilivyo yatosha.
yatosha. Alivyonifinyanga hivi nilivyo yatosha.
Oh, alivyonifinyanga finyanga Bwana yatosha, hivyo nilivyo yatosha.
Alivyonifinyanga
Oh, alivyonifinyanga finyanga Bwana yatosha, hivyo nilivyo yatosha.
alivyonifinyanga
Oh, alivyonifinyanga finyanga Bwana yatosha, hivi nilivyo yatosha. Oh, alivyonifinyanga finyanga Bwana yatosha, hivi nilivyo yatosha. Haleluya! Haleluya! Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji afundishi ili uwe mchafu mchafu. Sasa usichanganye hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichanganye hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wa Zimbabwe wanasema mfundisi. Mfundisi afundishi ili wewe pachafuke chafu, wewe mchafu mchafu. Hasa unakutana na mama amejaa majasho, hawezi kuoga, hawezi kuvaa vizuri. Yako mafuta mazuri ambayo hata ukipaka tu unateleza, unakuwa na ngozi nzuri laini. Lakini wewe unapojirarua na hayo makemiko utakuja kupata matatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo mengine ni ya kuangalia. Kila wiki wewe uko kwenye nani? Wanaita nini ile? Dryer. Uko masaa matatu kwenye dryer. Yaani lile joto linachemsha ubongo wako 3 hours. Ili iweje? Hebu sema ili iweje? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama shetani amekutupia sura mbaya ya kutokuolewa. Jana tulikuwa kwenye redio, akapiga mama mmoja alikuwa anatokea si Buchosa si wapi, akasema hivi, nilikuja babu ukaniombea kwa sababu yani nilikuwa nina sura mbili mbili. Mume wangu akiwapo nyumbani ninakuwa sura na sura ya mzee, akiondoka narudi katika sura yangu ya kawaida. Mpaka mume wangu ananiuliza hivi, wewe umekuwaje siku hizi? Hasa nikimuuliza kwani nikoje, anashindwa kusema, anaona labda akamkwaza mke wake. Kuna siku moja baba moja mtu mzima kabisa alivyokutana akamwambia shikamo. Akasema wewe una miaka mingapi mpaka unanisalimia mimi baba? Anajua kabisa ni mkubwa kuliko yeye, anasema wewe sasa unaona ni mzee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mume wake akasikia, ilikuwa mwaka 2008 mwanzoni kabisa, akasikia, na alikuwa pia hazai, alikuwa miaka mitatu amekaa bila kuzaa.
Akawa amekuja pale vijana social akaombewa. Baada ya kuombewa akashangaa, anasema ni mume wangu alishangaa, alikuwa alivyokuwa ananiona mwanzo ananiona kama kibibi tu namna hii, sasa akaniona mrembo, akaniona katika afya niliyokuwa nayo. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine shetani anaweza kuwa amekutupia sura isiyokuwa yako. Leo kataa sura isiyokuwa yako, wala uhitaji kwenda kutafuta kemikali. Iko damu ya Yesu ambaye itakuweka katika mlango wako. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mimi sikufundishi uwe mchafu, lakini angalia hayo makemikozi hayo yatakuja kukupa wakati mgumu. Unashangaa kila siku unakaa kwenye dryer, utakapofika miaka 67, 70 unashangaa tu unakuwa unatikisika hivi. Yaani ubongo ulishachemka. Badilika, badilika, badilika. Uwe mjanja, kataa. Kataa. Haleluya.
Yeah.
Shetani aondoke na bidhaa zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe tafuta tu mafuta mazuri, jipake, uwe safi, laini, safi, unapendeza. Sio kutafuta ngozi sio kwa yako. Wewe hakuna mtu anayeweza kumsahihisha Mungu. Wewe ukijaribu fanya tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwingine ananunua eti nywele za kizungu. Sasa eti nywele jamani. Sasa wewe ni mweusi, halafu sasa usivyojua hata kuchagua nywele za kizungu. Baadaye ungechagua nyeusi, unachagua zile nyeupe. Sasa watu wakiona kabisa namna hii wanasema ni kama katuni inapita mtaani. Badilika, changamka, uwe na akili bwana. Haleluya! Haleluya! Chagua basi nywele zinazofanana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie chagua basi nywele zinazofanana na wewe, usitie aibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kaa katika maisha ya imani, kaa katika maisha ya utakatifu, kaa sawa sawa na neno la Mungu. Yeye ajaye anakuja wala hatakawia, yuko milangoni. Nani ajuaye siku wala saa? Huenda siku yako imekaribia na utaondoka. Ukiondoka katika dhambi utaenda wapi? Kaa katika maisha ya utakatifu ili umpendeze Mungu. Haleluya! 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mahali panapohubiriwa injili lazima watu waambiwe hii njia ndiyo njia iwapasao kuifanya, ifuateni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Msingi mkuu wa injili ni mtu kukaa katika maisha ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza kabisa ni kujua kwamba iko siku inakuja, na kama siku ile inakuja, jiweke tayari. Umejiweka tayari hapo ulipo? Wangapi wamejiweka tayari? Pungia Bwana Yesu namna hii. Sasa unajiwekaje tayari wakati unaiba zaka, mpendwa? Zaka tangu uokoke umetoa mara ngapi? Zaka utoi, unaiba. Hebu angalie, si unaona amekosa rai, muangalie, mkazie macho kama fundi cherehani, mkazie macho namna hii. Mwambie zaka unatoa wewe. Zaka unatoa, muulize zaka unatoa wewe. Hatoi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kesheni muombe, lakini wewe hata uombagi. Mambo mengine hawezi kutoka isipokuwa kwa kusali na kufanya nini? Na kufunga, lakini wewe na kifutu hamna tofauti. Yaani ni kula, ni kula pacha pacha pacha. Yaani usipokula yani unaona kama unataka kufa. Hebu leta hizi karanga. Hata njiani ni baba mzima hata ajiheshimu amevaa suti. Karanga unamkuta pacha pacha pacha. Yuko namna anapiga tu pacha pacha pacha. Yaani akitabasamu na mimi unaona vikaranga vimeingia kwenye meno. Mzee jiheshimu bwana. Nenda kalie nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ajabu sana. Wako watu ambao hata familia zao hawazijali kabisa. Yaani unashangaa baba ana kitambi hicho, mwanamke mwembamba. Sio kwamba
Akiulizwa eti anasema unajua mimi mwili wangu wa shukurani. Wewe acha uongo. Mwili wa shukurani unaweza kunenepa bila kula. Yeye akienda mjini anaenda Uhondo pale sijui wapi, anakula chips na kuku mzima, anakunywa na soda na maji ile Kilimanjaro kubwa kila siku. Akirudi namna jioni anaenda sijui wapi tena kuna juisi, naomba juisi, tukupe chupa nani glasi ndogo, leta kubwa, anaweka asali humo. Hapo akirudi tu namna anajidai, anaangalia TV, anajichokonoa chokonoa nani na kijiti kwenye meno.
Amen.
Nyumbani wanakula nini? Ugali na furu. Sasa watanenepaje wenzako bwana?
Wewe nyinyi akina baba wenye tabia nayo tabia mbaya, hizo ni tabia mbaya, acha. Ukipata kitu chema njoo ule na familia yako. Haleluya! Biblia inasema mtu asiyewajali watunza watu wa
Nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mwili huwaga haunenepeshwi na shukurani, mwili unanenepeshwa na chakula. Wacha kutudanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti unajua vipi mchungaji, mwili wangu wa shukurani? Wewe muongo. Kwani mke wako ina maana mwili wake sio wa shukurani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Badilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Wewe umekula kitimoto huko. Familia yako hata kitimoto, yani hata wakiulizwa watoto, eti mnajua nyewe kitimoto ni nini? Hawajawahi hata kukila. Sasa unakula kitimoto na mafuta futa huko usinenepe kwa nini? Si wajali hata watoto wako jamani. Yaani hata watoto wako kweli huwajali. Ule mwenyewe huko unywe vizuri, unarudi tu kujichokonoa. Ukitengewa chakula kutoa makosa mengi. Hivi ugali mmechanganya nini? Unajua mtu akishashiba anaanza kuleta tu zake za kuleta hata zieleweki. Ugali umechanganya nini? Tumeweka udaga kidogo. Udaga wa nini hapa mjini? Mimi hata sijisikia hata kula sasa, basi kuleni wenyewe. Wewe baba muongo, wewe umeshiba chips kule.
Haleluya!
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu jamaa ameshiba chips huko hapo anatunania hapa, anatuyeyusha hivi. Tunamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali injili inapohubiriwa, watu watafundishwa na kuelezwa kwamba iko siku ya hukumu, watubu na kuiamini injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mahali kweli inapohubiriwa pia watu wataelezwa juu ya kufunguliwa kwao.
Amen.
Injili ni furushi kubwa. Wokovu sio injili. Wokovu ni kama furushi la vitu. Na moja kati ya vitu vilivyoko kwenye furushi hilo, Kiyunani wanasema soteria. Soteria ni furushi la wokovu, lina vitu vingi mbalimbali. Na moja kitu cha ya vitu vilivyoko kwenye furushi ile la soteria ni watu kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukikaa mahali fulani watu tu wana misalaba mikubwa, yani mavazi meupe, lakini hakuna cha kuombewa. Watu wanaingia na mapepo wanatoka nayo, wanaingia na magonjwa wanatoka nayo. Ni mtu mgonjwa anasema, oh, njoo niangalie ninaumwa, vimebana hapa. Huyu jamaa anabeba mafuta anaenda kumpaka mafuta mpaka wa mwisho. Huko si ni kulogana huko? Yaani mimi naumwa afu unanipaka mpaka wa mwisho kwamba nife? Sifi.
Sifi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahali ambapo panahubiriwa injili, watu watatangaziwa kufunguliwa kwao, watatangaziwa kuwekwa huru. Wale waliosetwa watawekwa huru, wale waliobanwa na mapepo na magonjwa na mashetani watafunguliwa. Haleluya!
Angalia Biblia yako katika kitabu cha Luka sura ile ya 4. Luka sura ya 4 mstari wa 16 mpaka 22. Luka sura ile ya 4 mstari wa 16 mpaka mstari wa 22.
Luka 4:16 mpaka 22. Moshi uko wapi? Luka 4:16 mpaka 22. Luka sura ile ya 4 mstari wa 16 mpaka 22. Luka sura ile ya 4 mstari wa 16 mpaka mstari wa 22. Biblia inasema akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Angalia, msingi mkuu wa Injili ni kuwahubiri maskini wa roho habari gani? Habari gani? Habari gani? Habari njema. Habari njema. Roho wa Bwana juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunika, akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akasema, akawaambia, akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Wakashuhudia wote wakiyastaajabia maneno ya neema, sema maneno ya neema yaliyotoka kinywani mwake. Wakasema, huyu siye mwana wa Yusufu? Akawaambia, hapana shaka mtaniambia mithali hii, tabibu, jiponye nafsi yako. Mambo yote tuliyosikia kwamba yametendeka Kapernaumu, yatende na hapa pia katika nchi yako mwenyewe. Akasema, amini amini nawaambia ya kwamba hakuna nabii mwenye kukubaliwa katika nchi yake mwenyewe. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia katika nchi nzima, wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidoni. Tena palikuwa na wenye ukoma wengi katika Israeli zamani za nabii Elisha, wala hapana aliyetakaswa ila Naamani mtu wa Shamu. Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo, wakaondoka. Sema wakaondoka, wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye akapita katikati yao akaondoka zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo watu walivyo. Ukishawaambia ukweli wanakasirika. Mimi sirudi kanisani yenu tena, sirudi. Kujaanza wewe, ukikataa kurudi, walianza wa hawa. Walivyoambiwa ukweli wakaambia, Bwana nyinyi mnaweza tena kuniwekea masharti niweke mfanye miujiza niliyofanya Kapernaumu. Hata kama nikifanya najua mimi hapa ni kwetu Nazareti, hamwezi kuniamini. Amini nawaambia, kulikuwa na wajane wengi katika Israeli, lakini wakati wa Eliya alivyotumwa, alitumwa kwa mjane ambaye ni wa Sarepta katika nchi ya Sidon. Kwa nini hakutumwa kwa Myahudi? Wasingemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati wa Naamani wenye ukoma walikuwa wengi katika Israeli, alivyotumwa akatumwa kwa mtu mwingine kabisa wa Shamu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema wakaghadhibika. Walivyoghadhibika wafanya nini? Wakamtoa nje. Wakamtoa nje. Usinitoe nje ya moyo wako tafadhali. Usinitoe nje ya moyo wako tafadhali. Hebu niache ninene kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazimbabwe wanasema taura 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 mfundisi. Yaani wewe hamasisha tu ninene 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 kweli. Haleluya! Anasema Yesu alipoingia pale katika Nazareti, akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akapewa kitabu cha chuo cha Isaya ili asome. Akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubirie maskini habari njema, ya kwamba pamoja na kwamba baba yenu Adamu na Eva aliasi, lakini mkiniamini mimi mtahesabiwa haki bila matendo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwahubiri maskini habari njema, niwatangazie wafungwa kufunguliwa kwao. Hiyo ni misingi ya Injili. Misingi mikuu, sema misingi mikuu. Kuwahubiri watu habari njema kwamba naweza pamoja na kwamba tulifanya dhambi kutokana na baba yetu Adamu na Eva, tunaweza kusamehewa. Dhambi yoyote inasameheka. Biblia inasema dhambi zenu japokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Sio kwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Shetani asije akakuangamiza na kupeleka motoni kwa yale uliyoyafanya. Huenda hakuna mtu anayejua. Na sasa unasikitika moyoni mwako, unasema kweli nilitoa mimba nikaua, nitasamehewa mimi. Sauli sio kusema tu alitoa mimba, alikuwa anawaua watu wa kanisani. Yaani watu waliomwamini Yesu wanawaburuta, wanawatupa gerezani, mwisho wanafia huko. Lakini alisamehewa tena akafanywa kuwa mtume mkuu kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lolote ambalo limekuwa likikuchanganya, kinachotakiwa wewe ni kuja kwa Yesu, ukitubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Biblia inasema mimi Bwana na mimi ndiye ninayewasamehe makosa yenu, ninayasamehe na kuyafuta, wala siyakumbuki tena. Dhambi zenu nimezitupa mbali na nyinyi, kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo dhambi zenu nilivyozitupa mbali na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huo msingi wa kwanza. Msingi wa pili ni kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Shetani, yani mbali na kutufunga katika dhambi, anatafuta pia kutufunga katika maisha yetu. Afya yako imefungwa, kazi yako imefungwa, kila unachokifanya wewe hakuna mtu anakiappreciate. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hujawahi kuona watu ambao hawana shukrani? Ushawahi kukutana na watu ambao hawana shukrani? Wewe hata ukifanyaje, hakuna shukrani. Baba huyo anajitahidi, anaenda kuloa samaki. Unajua kuloa samaki ni kazi. Unasimama kwenye mawe, mawe yale yana majani fulani ambayo anatereza, yameota pale. Unaweza tukateleza majini ukapiga macho nani mdomo ukatoa meno. Unakuja kule umepata njusi, sasa unaleta nyumbani. Sasa njusi mbona mweusi mweusi kwenye mdomo? Wewe badala utengeneze ule teweza kuniponda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengine ambao hata hawezi kumnunulia mke wake nguo, kwa sababu nguo utakayoinunua lazima aikosoe. Sasa umeniletea, ungeniletea rangi nyekundu, si unaniletea kijani? Sasa na umeona kasuti ka kijani akivaa mke wangu atapendeza, umekaleta, ungeleta nyekundu au damu ya mzee. Siku nyingine unaleta damu ya mzee. Damu ya mzee ya nini? Siku hizi imepitwa na wakati. Ungeniletea ya nani? Urujuani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wamefungwa katika vifungo vingi mbalimbali. Tunapokuja kwa Yesu tunakutangaziwa kufunguliwa kwako.
Hata kama shetani amejitahidi akafunga akili za watoto wako, amejitahidi akafunga ufahamu wako, amejitahidi akafunga nyota yako, amejitahidi akafunga nafsi yako, haiwezi kuelewa. Ukisoma neno unasinzia. Ninakutangazia kufunguliwa kwako leo. Yuko Yesu aliyekufa msalabani, ambaye alikuja kuwafungua waliofungwa. Haleluya!
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unaenda kusikiliza mahali ambapo pana injili, lazima tuone watu wanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuwa tu watu wamevaa mavazi meupe ndio tujue watakatifu, lazima mtufungue.
Bwana Yesu asifiwe. Tukija na magonjwa tuombewe na tupone. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu akahubiri katika miji na vijiji, akatembea akitangaza habari njema, na watu wakamletea wagonjwa wa kila namna, akawaponya wagonjwa wao, akaponywa magonjwa yote. Ikiwa Yesu Kristo yuko mahali hapa, tutaona anaponya magonjwa yote. Umekuwa na kansa, umekuwa na ukimwi, umekuwa na kisukari, harufu tu ghafla umeshangaa, harufu mbaya ya ajabu imekuingia, hata ukipiga perfume za milioni bado unasikia harufu mbaya na kuijilia. Changamka, utafunguliwa mchana wa leo, maana yuko Yesu hapa anayewafungua waliofungwa. Haleluya,
haleluya. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwahubiri habari maskini habari njema. Amenituma kuwafungua waliofanya nini? Waliofungwa, kuwaweka huru walioonewa na ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao wanaonewa tu na ibilisi, mapepo pepo amewakabakaba. Mtu ulikuwa tu shuleni namna hii, ukashangaa unamsikiliza mwalimu, ukimwangalia namna hii mwalimu unamuona kama mchawi. Wewe unacheka, wewe hujakupata hayo. Ya unamwangalia mwalimu naye unamwangalia, unamwona kama mchawi. Hivi mwalimu amekuaje?
Anaanza kukutisha.
Kwa hiyo mwalimu yule akiingia tu kwenye kipindi, wewe unatoka unaenda bwenini. Wewe mbona utafeli? Unajua utapiga disco. Unajua disco? Sio disco ya kucheza. Unafanya masomo somo moja unashindwa. You become discontinued. Hauwezi kuendelea. Kwa hiyo ukishindwa unarudia tena. Kwanza unapewa supplementary, unashindwa supplementary, pigwa disco, huwezi kuendelea na masomo tena, toka katika chuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasa ukija, wewe mwanae mbona ulikuwa na akili kweli? Yaani form 6 ulipata division 1 tena point 4 tu. Yaani ilikuwaje? Mimi hata sielewi mama. Kumbe alivyokuwa shuleni akimwangalia mwalimu anamuona mchawi. Akimwangalia mwalimu anaona tu kama hampendi. Unaona? Yaani kuna shetani anaweza kukufanya unamwangalia tu mtu, hata unamwangalia mume wako namna hii. Yaani unaanza tu, mbona unipendi mume wangu? Unanipenda kweli? Hata mume wako akasema nakupenda mke wangu, hamna muongo, yani unipendi kabisa. Sasa kwa nini unasema hivyo? Au unipendi?
Basi anajenga hivyo. Kumbe mtu huyu ameonewa na shetani. Kama umeonewa na shetani, mchana wa leo tutashughulika nao mapepo wanaokuonea, wanaokutesa, watakuachilia, utatoka ukifurahi. Haleluya,
haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema si katika uwezo wake yeye atakaye wala apigaye mbio. Tunatakiwa kufanya kazi, tunatakiwa kufanya nini, lakini uwezo wa kumbariki mtu hata akawa na mafanikio makubwa, akawa tajiri, ni wa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye machimbo ya dhahabu kuna watu ambao huwa wanauza hisa zao. Amehangaika kuchimba shimo, shimo limefika, linatoa dhahabu, halafu anauza hisa. Sasa unamuuliza wewe, kwa nini unauza hisa yako wakati ndio somo nani shimo limeshafika? Ah, mimi yani sitaki tu, nimechoka kukaa hapa.
Amefungwa mtu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Changamka, badilika leo. Awaye yote ambaye anataka kuchukua nafasi yako hataweza kuichukua tena, kwa sababu unapokuja kwa Yesu, Yesu atafungua maisha yako, Yesu atabadilisha ufahamu wako, Yesu.